Umejaa mke wa mtu, unawaza mke, mwisho wako unaona ngoja nioe na mimi, nioe na mimi na wangu. Alafu pili, unaposhinda na waliooa, wewe hujaoa, unachangia mada gani? Kuna kitu hawakaagi. Sasa unamkuta kijana ameweza mwaka wa kwanza kadumu na wao, unajua labda kuna shida nyingine wewe, kwa sababu unatakiwa miezi 6 tu utangaze ndoa. Sasa ukishinda na wachungaji, watumishi wa Mungu, wakienda kulia upo, baada ya wiki ngapi ngapi, miezi miwili mitatu, unaomba kituo. Lakini masuala ya kuvaa koti kubwa, Biblia kubwa, unatembea, watu wanafikiri ni mtumishi, ila unaenda kukaa. Nataka niwape mafundi ujenzi. Unaenda kukaa na watakutuma Kabiru, unaijua Kabiru wewe? Au pima maji. Utaanza kuuliza pima maji na kaaje? Hapo sio waraka wa Yohana, hapo ni pima maji. Utajikuta umeenda kupima maji. Tayari umekuwa fundi. Nani ananisikiliza? Bwana Yesu asifiwe. Mtu tunayemsogeza karibu ana nguvu, kwa sababu tumeumbwa kubeba ile ushawishi. Ninamshawishi yeye, ananishawishi mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo ninachuja wanaonizunguka. Hapa ndipo ninaangalia mimi nataka kuwa kiumbe gani bora kwenye eneo gani. Matokeo yote mnayoyaona kwenye maisha ya mtu yoyote, awe hata Godwin Ndichaye, iwe ni kuhubiri, iwe ni kuombea, iwe ni kufundisha, iwe ni kufanya chochote cha kimungu, ni kwa sababu kuna watu walio ni influence, walionizunguka wakaingiza ushawishi wao ndani yangu, na nimewapa nafasi kwao, wamepata nguvu ya mpenyo kwenye moyo, wameshawishi, vimeingia vikakaa, na matokeo yake nimetoka na kuwa wa namna kulingana na wanaofanyaje, na namna ulivyo wewe na tabia zako, unawajua wanaokuzunguka na ushawishi wanaokujaza. Hivyo ulivyo. Hapa ushaelewa, wakuacha waache, wakutupa tupa, wakusema kuanzia leo mimi na nyie ninawapenda katika Kristo Yesu, ila endelea kuwa nyumbani kwako. Ninakupenda ila baki kwako, na ni amani, ila endelea kuwa nyumbani. Kukupenda na kupenda, ila nina watu ambao nataka, kuna hatima Mungu ameniitia. Kwa hawa hapa ndio tunaenda nao. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na notes kwanza. Rafiki mzuri anasema hivi, come let's know the Lord. Njoo pamoja nami tumjue Bwana. Njoo nishike mkono tumjue Bwana pamoja. Kama kuna hatua za kusoma pamoja, tusome pamoja. Kama kuna kuomba pamoja, tuombe pamoja. Rafiki anayekwambia, ndugu yangu vipi, mbona sijakuona ibada ya Jumatano? Imagine una rafiki umeweza kuja semina siku zote, mbona sikuoni? Hujaja naye hata semina. Njoo rafiki tumjue Bwana pamoja. Huyo ni rafiki anayekuita kukua pamoja katika Bwana, kumjua Bwana. Njoo tuombe pamoja, njoo tusome pamoja, tujifunze zaidi pamoja. Mnakujikuta mnakomana kuendelea. Leo wewe unajua kutoa pepo, rafiki yako hajui kutoa pepo. Huo urafiki gani? Una ushuhuda wa kuweka mikono juu ya mgonjwa akapata afya. Mtu unayeshinda naye hajawahi kutoa hata mafua. Urafiki gani? Unashuhudia watu wanaokoka, rafiki yako hajawahi kuokoa hata. Huyo sio rafiki. Rafiki ni huyu, njoo tumjue Bwana pamoja. Njoo rafiki yangu tumjue Bwana pamoja. Na rafiki wa kweli atapenda ninachopenda. Ninapenda ibada, rafiki yangu anapenda ibada. Ninapenda maombi, rafiki yangu anapenda maombi. Ninapenda kwenda nyumbani mwa Bwana, rafiki yangu yukoje? Anapenda kuja nyumbani mwa Bwana. Huyu ni rafiki. Huyu ndio rafiki. Njoo tumjue Bwana pamoja. Rafiki anayekuhimiza mambo ya msingi, mambo ya kiroho. Mlioolewa, haleluya. Nina hamu na nyie. Yaani nyie. Nyie subirini mwaka kesho. Nimewatunza kwa miaka 10 ili nije niongee na nyie. Ila leo ngoja niwaambie kitu kimoja. Umeolewa na mchungaji, mtumishi, malizieni wa Mungu. Mtumishi, Mkaze sauti. Umeolewa na nani? Umeolewa na mtumishi anakula Januari mpaka Disemba, na wewe ni mwanamke unamwangalia tu. Mume wangu unatenga Jumatatu, unatenga Jumanne, unatenga Jumatano, unamtengea Alhamisi, anakula tu. Wewe upo tu. Unakuja kanisani yeye haji na anakuambia ni mtumishi. Anakuambia mke wangu najua nina wito. Anakula tu. Uoni kama hamna kitu hapo? Rafiki wa kweli, mke bora anamwambia mume wangu, kesho hamna kula, tunaomba, tunafunga. Kuna msisitizo unatengenezeka kutokea ndani. We mimi ni rafiki yako, hamna kula. Lakini mume wangu mbona sikuoni kama yani umeolewa na mwanaume aliyeokoka. Watoto hawajai kumuona anasoma Biblia peke yake. Watoto hawajai kumuona anachukua notes, anapangilia maandiko, anasikiliza hata YouTube pale mahubiri. Watoto hawajai kuona hiyo picha. Watoto hawajai kuona anaomba. Watoto hata hawajui wakati wa kuomba ni wakati wa kukaa kimya. Yaani wewe baba wa hivyo, wewe mwanaume mwenye familia wa hivyo, ambao ukianza hata baba katika jina la Yesu, watoto wanaanza kuongea tu. Haya, hawajui hata kama huu ni wakati wa kuomba. Tunamuomba aliye mkuu kuliko mimi baba. Watoto wakae kimya, watoto hawajui hiyo. Na mko watu hapo, amen, haleluya. Tunamwangalia yule mwanamke tunasema huyu ni rafiki wa hovyo. Unanisikia? Ni rafiki asiyefaa. Rafiki anayefaa anamwambia mume wake, hey, ndugu yangu, wewe si ni mtumishi? Hey. Mtumishi, kesho tunafunga. Watoto, kesho tunaomba. Kwa sababu gani? Anamsukuma mwenzake kuwa bora zaidi. Awe sio mume, awe sio mke, ni rafiki yako tu, ni mshikaji wako, anakusukuma kuwa bora zaidi. Utachuja watu wa kwenda nao, utatafuta watu wa kwenda nao ambao kwenye safari hii utaenda na watu wanaokufanya kuwa chombo kwa ajili ya Injili, chombo kwa ajili ya Kristo. Marafiki, rafiki, wewe umekuja leo kanisani, mmefundishwa namna ya kutafasiri lugha, kunena kwa lugha na kutafasiri. Rafiki yako hajaja, ushaanza kuangalia ni kuna washirika kanisani wameshajua vitu, wengine wote hawajui. Au wewe, mimi ninajua, rafiki zangu wote hawajui. Urafiki gani wa hivyo? Mimi nikifundishwa nikikijua, ujue hiyo wiki marafiki zangu wana kazi, maana wote wanageuka kuwa wanafunzi wangu. Wanatakiwa wameze hicho nilichofanyaje, nilichopokea. Unaye rafiki? Rafiki unaye? Yupo rafiki? Mtu wa Kristo unaye rafiki? Mbona watu wa marafiki mnawakataa leo? Mbona sisikia? Ghafla mmejikuta hamna rafiki. Amen. Unaye rafiki ambaye utamwambia njoo tumjue Bwana pamoja? Rafiki umempigia kelele, Bwana njoo tumjue Bwana pamoja. Mtu ambaye unamshika mkono tumjue Bwana pamoja. Rafiki ambaye utamjua Bwana pamoja naye. Mnamsikia Paulo anamwambia nini Arkiposi? Mnamfahamu Arkiposi kwenye Biblia? Tumsome. Tumsome. Tumsome, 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 tumsome. Kolosai 4:17. Wakolosai 4:17. Iangalie ile huduma uliopewa katika Bwana ili uitimize. Tulia hapo hapo, au ukiendelea na endelea kumsisitizia mambo ya karama na nini. Anamwambia mwambieni Aiangalie ile huduma aliyopewa. Mwambieni Tiricha aiangalie. Huyu ni anamkumbusha, tunakujua wewe zamani ulikuwa muombaji. Muangalieni Yoeli alikuwa anaomba zamani, aiangalie ile huduma ya maombi isipotee. Mtu ambaye anakuambia anakujua, si rafiki yako, anakuambia zamani wewe ulikuwaga hivi. Siku moja nilikuwa nimekaa na nani, Kabwika. Sasa hivi ni marehemu Kabwika. Kwa nimekaa na Kabwika, nimekaa na Bishop Nyenye. Tumekaa wazee wanataniana, mimi nimekaa hapo. Lakini utani mzuri. Unajua wanatanianaje? Amekaa pale anaombea watu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea, pokea. Ibada ikaisha. Nikamsikia rafiki yake anamwambiaje? Kabwika, mbona watu hawaguswi na nguvu za Mungu kama zamani? Unamsikia rafiki mwema? Unamsikia rafiki mwema? Anakujua. Ulikuwa ukiwaombea watu wanapokea. Ila leo anaona unaombea unatania watu. Anamwambia Kabwika wewe, zamani tulikuwa tunakushikilia hadi hivi, manguvu ya Mungu yamezidi. Tunakukamata, yani watu wanaanguka wakikushika wana. Leo vipi mzee? Namsikia Kabwika anajibu, wewe nyenye mtoka hapa. Ila kuna kitu umejifunza. Mtu ambaye anakukumbusha ile karama iliyoko ndani yako. Siku hizi hatuoni unachofanyia, hakuna chochote unachofanya kwenye nyumba ya Mungu, lakini tunajua ulikuwa nayo. Hiyo huduma unayo, tunajua unayo, lakini hakuna unachofanya, na hayupo akukupigia simu, na umezunguka na watu wanajiita marafiki. Ambana halo, na wewe ulikuwa na hii kitu, hii kitu imeenda wapi? Umeishia wapi huu utumishi? Nani anayekushtua kukwambia mwambieni achochee ile karama, ile huduma? Mtu ambaye anakukumbusha zamani ulikuwa unatoa pepo, mbona siku hizi hutoi? Pepo zimeisha. Ulikuwa unaweka mikono juu ya wagonjwa, wagonjwa wameisha. Wewe huoni kama umebadilika bwana? Mtu ambaye anakushtua, ulikuwa unapenda ibada, siku hizi vipi? Wewe ulikuwa mtu wa maombi, mbona hatukuelewi siku hizi? Rafiki anayetaka mjue Bwana pamoja, mkue pamoja. Namba mbili ni rafiki anayesema twende tuwashirikishe wengine habari hizi. Baada ya kuwa tumemjua Bwana, tuna nafasi ya kwenda kuwashirikisha na wengine. Rafiki ambaye mnashikana mikono kwenda kuwashirikisha wengine pamoja. Sitaki kuongelea sana hapo, maana nitaongea mno kuhusu uinjilisti. Namba tatu ni rafiki anayesema kukua pamoja, growth. Kwa sababu tuakua kila siku, tuakua kwenye mambo ya kiroho. Rafiki ambaye anakuambia kuna ufunuo mpya nimepata, nilipokuwa nasoma maandiko kuna kitu kipya nimepokea, nilipokuwa naomba nimesikia Bwana ananisemesha. Anakuonyesha vitu vipya, mafunuo mapya. Rafiki ambaye anataka mkue pamoja, anakuonyesha vitu vipya, na wewe unajazwa na yeye unamjaza, mpaka mnafikia mnasema watu wanawatamania, wanasema hawa, hiki kizazi namna hii, hii ni namna bora. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuna watu wananifahamu hapa? Kuna watu wananifahamu? Bwana asifiwe. Kuna watu mnanifahamu hapa? Kuna watu mnanifahamu? Wengine hawanifahamu. Wangapi mnanifahamu? Wangapi mnafahamu marafiki zangu? Baba, si baba. Nani anafahamu marafiki zangu? Ila ananyosha, anashusha, ananyosha, anashusha. Nina marafiki ambao hata wanaotutazama wanasema kizazi kinachofuata kiko salama. Wakitutazama yaani watu wanaotuzunguka wanaangalia wanasema hawa wengine wanatamani kuja kuingia kwenye ule urafiki tulionao, wapate kupenya, wajikute na wenyewe wanasema kwa jina letu. Kwani unafikiri kuna mtu tunamzuia? Utashindwa ratiba. Wewe njoo. Tuna watu wanajaribu.
Mnafikiri tunawakataza? Hamna mtu tunayemwambia usije. Wachungaji wengi wanatamani, wachungaji wengi vijana wanatamani kuwa kwenye cycle yetu. Wengi. Akiniona mimi, akimwona Makarios, akimwona Shemeji Mereke, akimwona James Kalekwa, unaona kama hawa yani hawa yani hawa ni hii bleed, mbona wako fit kabisa yani natamani ni njoo baba njoo. Haya, advertisement ya kwanza. Kila wiki tunakutana Ijumaa. Tukianza kuomba saa 4 ni mpaka asubuhi. Utakuja leo. Sema hey, hawa wameitwa. Tayari umelala mbele.